Habari za leo na karibu kwenye Azam News. Mimi ni Barwan Muhuza. Tunakualika hivi leo Azam Media ikiwa imehitimisha juma moja la maombolezo ya vifo vya wafanyakazi watano waliofariki dunia Jumatatu hii kwa ajali ya barabarani iliyotokea kati ya Shelui Singida na Igunga Tabora, wakiwa njiani kuelekea mkoani Geita kikazi. Baadaye tutakufahamisha hali ya majeruhi watatu wa ajali hiyo ambao wanaendelea vema na matibabu kwenye hospitali huko mjini Arusha na hapa Dar es Salaam. Tukumbuke tukio lenyewe la ajali lilivyotokea Jumatatu asubuhi na kubainishwa na uongozi wa Azam Media Limited kupitia afisa mtendaji mkuu Tido Mhando.
Ilitokea ajali kati ya sehemu ya Singida na Igunga ambapo ajali hiyo ilisababisha kutokea kwa vifo vya watu 7. Kati ya hao watano ni wafanyikazi wa Azam Television pamoja na madereva ambao walikuwa wanaendesha gari ambao tulikuwa tumeikodi. Wafanyikazi wetu waliondoka hapa jana jioni kwa mwaliko wa kwenda kufanya coverage ya kiserikali ya tukio la TANAPA ambalo litafanyika Jumanne huko Chato. Tulipata taarifa na tukapokea mwaliko huo, kwa hiyo tukaamua kufanya maandalizi ya haraka haraka ya kuwachukua waandishi wetu wa habari au wafanyikazi kwa ujumla, crew ya waandishi au wafanyikazi wa Azam 8. Wale ambao wamefariki ni Salimu Mhando ambaye yeye ni switcher, Florence Ndibalema yeye ni sound engineer, Saidi Haji ni camera operator, Silvanus Kasongo yeye ni technical engineer na Charles Wandwi ambaye ni camera operator. Hao ndio ambao wamefariki. Ambao wamepata majeraha na hali zao kidogo hazijakuwa nzuri ni Mohamed Mshehe ambaye ni camera operator na Mohamed Mainde ambaye ni electro engineer. Yule ambaye hali yake ipo vizuri ni Datus Masawe ambaye ni technical engineer. Kwa hilo ndo kundi la wafanyikazi wetu 8 ambao wamekabiliwa na ajali hiyo.
Ni Tido Mhando, afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Limited. Miili ya wafanyakazi hao watano iliwasili Dar es Salaam siku hiyo hiyo ya Jumatatu usiku kwa ndege binafsi ya Azam na kisha kuagwa Jumanne kwenye makao makuu ya ofisi za Azam Media Limited Tabata, Dar es Salaam. Kabla ya kuagwa, miili hiyo ilichukuliwa kutoka hospitali ya taifa Muhimbili ambako ilihifadhiwa kama anavyotueleza Jamal Hashim.
Nyuma yangu ni chumba cha kuhifadhia maiti, miili ya ndugu zetu, wafanyakazi wenzetu ikianza kuingizwa kwenye magari ya kusafirishia wagonjwa kwa ajili ya kuelekea katika eneo maalum la kuagia. Hivi sasa kama mnavyoona, mwili wa mmoja wa wafanyakazi mwenzetu ukiwa unapakizwa kwenye gari kwa ajili ya kuanza msafara utakaotokea hapa kuelekea Azam Media, makao makuu ya kampuni yetu ya matangazo. Hapa kushoto kwangu ninaye mkurugenzi wa usimamizi wa Azam Media. Tutazungumza naye kuhusiana na hatua hii ambayo imemalizika. Karibu sana.
Naam, tunashukuru sana. Kwanza ni chukua nafasi hii kuwashukuru sana Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, uongozi mzima pamoja na watendaji wote kuanzia idara ya mapokezi mpaka idara ya kuhifadhi miili. Kazi ambayo wameifanya ni kubwa sana sana sana. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atawalipa. Lakini pia tunashukuru sana viongozi wa TANAPA ambao wamekuwa nasi bega kwa bega kuanzia tumepatikana ajali hii, taarifa za mwanzo, kuweza kusafirisha miili pamoja na majeruhi ambao wako Arusha na mmoja yuko Iramba kwa ajili ya matibabu. Ni jambo kubwa sana la kipekee, limetugusa sana na sisi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, tutasema asante sana na tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa. Hatua inayofuatia sasa ni kwenda kuaga wenzetu na baada ya hapo ni taratibu za mazishi zitafuatia.
Hayo ndio maelezo ambayo yametoka kwa mkurugenzi wa uendeshaji Yahya Kimaro, ambapo hivi sasa msafara ndio unaanza kwa ajili ya kuelekea Azam Media kuaga mili ya wapenda wetu. Baada ya msafara huu uliotumia dakika chache kuwasili katika ofisi za Azam Media, Nyuso zilizojaa huzuni, majonzi yakiwa yametawala hapa, kila mmoja akiwa anafanya maombi kwa imani yake kuombea miili hii ya wapendwa wetu. Wafanyakazi wakishirikiana na wahudumu maalum walianza kushusha mwili mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho.
Florence Tibalema, Silvanus Kasongo, Said Haji, Charles Wandwi. Goodbye. Goodbye.
Na baadaye shughuli hii ilianza na ufunguzi wa dua maalum kutoka kwa viongozi wa dini. Mandhari katika eneo hili yamegubikwa na huzuni, kila mmoja akitafakari juu ya tukio hili lililotokea.
Goodbye. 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 See you again.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir warham limautana wa mauta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa linabiyika birrisala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum watajawaz anhum in kanu muhsinina fazid fi ihsanihim ihsana wa in kanu musiina fatajawaz an sayyiatihim. Allahumma akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante. Na sasa nimwalike Padri Stephen Michael Siwa.
Tuombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu kwako wewe zinaishi roho zote wafarikio dunia katika neema yako. Tunakushukuru sana kwa zawadi ya maisha ya wapendwa wetu hawa. Walifanyika baraka kwa muda mfupi katika mtazamo wetu wa kibinadamu, lakini kwako wewe umetosha. Asante kwa ajili ya namna ambavyo Mungu imekupendeza kama taifa, katika familia na kwa wote walioguswa na kuondokewa na wapendwa wao. Asante pia kwa kazi yako nzuri na kazi walioifanya katika kulitumikia taifa hili kwa maeneo ya habari. Basi Mungu, tusaidie ili tuwe katika kupita, maana umeruhusu hili, umetuamini kwamba tunaliweza na litavuka salama. Asante kwa ajili ya ndugu zetu majeruhi, tunaweka kwako kwa neema yako Mungu, wewe uliye mponyaji wa kweli katika familia zote na kila walichokipanga kikapate baraka ya mkono wako. Asante kwa yote na kwa neema yako Mungu tunakushukuru kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nao watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali na vyama vya siasa walishiriki shughuli ya kuaga miili hiyo na baadhi yao wakatoa salamu za rambirambi.
Vifo hivi ni pigo kubwa kwa tasnia ya habari na inauma zaidi kwamba waliokatishwa maisha ni vijana. Vijana hawa wameonyesha mwelekeo mzuri katika utendaji katika tasnia, na baraza linathibitisha hili kwa kuwa mmoja wao hivi karibuni aliibuka mshindi katika tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania ambayo ilifikia kilele Januari 29 hapa jijini Dar es Salaam. Baraza limekuwa na ushirikiano mzuri na Azam Media na tunapenda ushirikiano na mahusiano haya yazidi kuendelea. Kutokana na msiba huu mkubwa, tunaomba Mwenyezi Mungu awape nguvu ndugu zetu wa Azam Media pamoja na familia na marafiki na jamaa. Azam Media kwa kupoteza wachapakazi hodari. Hii ni changamoto isiyoepukika. Ni changamoto inayotokana na matakwa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Baraza linaomba majeruhi kupona haraka na kwa waliopoteza maisha, baraza linawaombea Mola awaweke mahala pema peponi.
Ni kwamba hatuna wataalamu wa kutosha. Wengine hawaelewi kazi ya utangazaji, wanadhani ni kuongea tu. Kuna mambo mengi ndani yake, na mpaka tunafikia kiwango cha tunafikia hatua ya kuleta wafanyakazi kutoka nje. Kwa hiyo hili kwa kweli ni pigo kubwa, lakini tunachoweza kusema kwa niaba ya waandishi ni kwamba waandishi waliobaki hawa vijana, hebu tafadhali muwaenzi vijana hawa kwa kuiga mfano wao kusudi tasnia iweze kusonga mbele.
Mzee Bakhresa, uongozi wa Azam, wafanyakazi wa Azam, wafiwa, poleni sana kwa msiba huu. Msiba huu umetupiga kwenye tasnia ya habari kwa sababu mwaka huu umekuwa ni mwaka mgumu sana. Lakini mimi naamini kwamba ninyi ambao mnabakia wafanyakazi wa Azam, ili kuwaenzi hawa wenzetu, muhakikishe kwamba hakutakuwa na pengo la aina yoyote. Muhakikishe kwamba yale waliokuwa kuyafanya mnaendeleza na kuyakuza zaidi.
Hawa vijana sisi na TBC na Azam tumeshirikiana mara kadhaa. Kwa mfano katika kurusha matangazo mubashara. Kwa hiyo pamoja na kwamba vijana waliolala ni vijana wa Azam, kuna nyakati pia wamefanya kazi ambazo zilinufaisha TBC katika kurusha matangazo mbashara. Kwa hiyo mengi yameshasemwa na tuwaombee tu faraja waliofiwa. Na mwisho ningependa kutoa tu rambirambi ya TBC kidogo ambayo itakuwa ni kwa ajili ya familia ya wafiwa. Asante.
Kama ambavyo tulizaliwa, hakuna ambaye alichagua azaliwe na nani na azaliwe siku gani. Pia hata katika kuondoka kwetu, hakuna ambaye ana uchaguzi wa kwamba aondoke siku gani na kwa njia gani. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kama wadau wa tasnia ya habari tumelipokea hili pia kwa masikitiko sana, kwa sababu tunafahamu mchango ya vijana hawa, tumefanya nao kazi tena si muda mrefu, wiki hii hii iliyopita. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu zangu Azam Media Group na familia za wapendwa wetu, tujipe moyo, lakini pia tusikate tamaa, tusongeni mbele.
Kwetu TFF sisi ni sehemu ya msiba huu, kwa sababu wote tunajua ujio wa Azam TV ambavyo umeleta maendeleo makubwa ya mpira wetu wa miguu Tanzania, na wanaofanya kazi hii kila siku ni ndugu zetu ambao wako mbele yetu leo, ambao wametutangulia mbele za haki. Wamekuwa wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mpira wa miguu wa nchi unasonga kwa kuonyesha mechi zenye kiwango cha wenzetu ambao wamekuwa wanaangalia mechi. Kwa hiyo tulipopata taarifa msiba huu ilikuwa ni pigo kubwa kwa sisi TFF, lakini na tasnia ya mpira wa miguu kwa nchi hii. Kwa niaba ya TFF tunawaomba wafiwa, Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho wanacho. Tunaamini tutavuka salama na wenzetu ambao wametangulia mbele za haki waende wakapokelewe huko ambako wametangulia.
Hawa walikuwa vijana wadogo sana, wamesoma, wameelimika, wameanza kulitumikia taifa na walikuwa watu wa kujituma. Kwa upekee kwenye chama chetu, mara zote tukiwa na matukio tunafahamu mtu fulani akija kazi yetu itakuwa vizuri sana, na sisi wote tumefanya kazi na hawa vijana, na hata wakati wanapata msiba walikuwa wako kazini. Nafahamu wote tutakuwa tumepata mshtuko na wakati mwingine kujaribu kukata tamaa. Ni wasihi na ninawaombea kwa Mungu aendelee kuwaimarisha wale watendaji waliobaki hapa Azam Media, lakini ndugu na jamaa, msiogope, msifadhaike.
Hawa walikuwa kazini wakati msiba huu mkubwa unawapata, wamekufa kishujaa.
Maisha yao yamekwenda mapema, lakini hoja sio waliishi duniani miaka mingapi, ni kwa muda mfupi walioishi duniani waliweza kufanya mambo gani mema ambayo dunia nzima leo inawashuhudia. Tunaziombea roho zao mahali pema peponi, na familia yote, stafu na management ya Azam, tasnia nzima ya habari, subira kukabiliana na msiba mkubwa na mshtuko huu ambao sote tumeupata. Poleni sana ndugu zangu, na tunawatakia sana heri wale wote ambao watasafiri kwenda maeneo mbalimbali, wafike salama na wakamalize msiba huu salama.
Ningependa kukuuliza tu muombolezaji mwenzangu ambao uko hapa na ulioko nyumbani, unafikiri wewe Mungu amekuacha kwa ajili ya jambo gani? Unafikiri umebaki hapa duniani kwa sababu ipi? Umebaki ili uwe mfitini na kuleta faraka kwenye jamii unaoishi? Umebaki ili uendelee kuwa fisadi, mwizi na muongo, mla rushwa? Au umebaki ili kuwanyanyua wasiokuwa na sauti na wakasikia na hatimaye Mungu akaonekana kupitia wewe? Hii ni swali ambayo naomba tutakapowalaza ndugu zetu tubaki nalo. Inawezekana ukawa unafanya sana mazoezi kujiepusha na kifo, lakini hujui ratiba ya Mwenyezi Mungu.
Tumeshaanza uchunguzi juu ya ajali hii na uchunguzi huo unaendelea vizuri. Tayari tumeshamkamata dereva wa lori ambalo liliweza kugongana na basi hili lilipoteza maisha ya ndugu zetu hawa, tukishirikisha pamoja na taarifa za mashuhuda ambao wameshuhudia ajali ile. Tunatarajia tutapata matokeo mazuri juu ya chanzo cha ajali hii, ili pamoja na mambo mengine iweze kutusaidia kuweza kuepusha ajali nyingine kama hizi zisiweze kujitokeza. Nimalizie kwa kuendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa ujumla ambao tunatumia barabara kuendelea kuwa waangalifu na kuendelea kutii sheria za usalama barabarani ili kuendelea kuokoa maisha ya raia wetu ambao tunaendelea kuwategemea.
Azam Media mchango wake katika tasnia ya habari nchini ni mkubwa sana, na hawa vijana walioko mbele yetu wamechangia sana katika mafanikio haya. Nimalizie tu kwa kusema Watanzania nawaomba sana, hebu tuendeleze utamaduni wetu wa utu bila hata kutumia sheria. Ndugu zetu wanapopata ajali, pamoja na kwamba kila mtu sasa ana uwezo wa kununua simu, na waombeni sana, acheni kabisa hii tabia ya kuchukua picha na kurusha kwenye mitandao. Sheria ya makosa ya jinai, ya makosa ya mtandao inazuia chini ya kifungu cha 23. Tutakufunga bure, na kuanzia sasa hatutaongea tena, kwa sababu huu ni utamaduni mpya kabisa katika nchi hii. Mtu unakosa ubinadamu, unakuwa mnyama. Ufikirie kwamba hao unaowapiga picha wana ndugu, wana marafiki, wana watoto. Wewe tu kwa sababu ya ushamba wako kakidude umekishika mkononi, unadhani kwamba inakuletea faraja sana. Hili ni onyo la mwisho, na nadhani hatutasema tena baada ya hapo.
Wakati panapotokea hali hii ya mshtuko ambao binadamu anakuwa hukutarajia, siku zote faraja yako inatokea kwa wenzako wa karibu, majirani zako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, kwamba watakuwepo na wewe ili angalau kukufariji, angalau kukupa lugha ambayo itakuwezesha uweze kufarijika. Kwetu sisi wa Azam Media na Said Salim Bakhresa Group kwa ujumla, kwa kweli mmetufariji sana. Tunajua tumewapoteza wenzetu hawa vijana waliokuwa na moyo wa kupigana, vijana ambao walikuwa tayari kufanya lolote kwa sababu ya taifa lao. Lakini tungependa kuwaahidi wananchi kwa ujumla, kwa sababu ya moyo mliotuonesha, tuna uhakika kwamba tutazidi kufanya mema kwa ajili ya taifa letu, na uhakika kwamba Azam Media hatutarudi nyuma, tutakwenda mbele sana na tutapiga hatua kuwa miongoni mwa vyombo vya habari vyenye uadilifu na vya kisasa sana nchini Tanzania. Na vile vile Tukitarajia kuliweka jina la Tanzania katika ramani ya habari ya vyombo vizuri na bora sana nchini hapa na vile vile pote barani Afrika na penginepo duniani ikiwa hapana budi. Nimalizie kwa kusema asanteni sana kwa kweli. Kuja kwenu kumetufariji sana. Si kawaida ya kuweza kutoa machozi unapokuwa unaona umma wa watu waliokufa, lakini mimi nilipoona mara ya kwanza nimeweza kulengwa lengwa na machozi. Lakini lote hiyo ni dalili ya wazi ya mapenzi kwa wenzetu hawa ambao wamelala hivi sasa. Kwa familia za wafiwa, tungependa kuwaambia wazi kwamba sisi hawa watano walikuwa wenzetu kwa karibu sana. Walikuwa vijana hodari, wachapakazi. Tungeomba mwaenzi na mkubali, na sisi tuwashukuru sana kwa kuwaruhusu kuja kufanya kazi kwetu. Tunajua itakuwa ni vigumu kujaza nafasi zao, lakini kwenu tungependa mfarijike kwamba wameweza kufanya kazi ambayo imeweza kusaidia sana taifa hili. Tutakuwa nanyi kwa karibu sana wakati huu wa majonzi na hata baada ya wakati wa majonzi. Wakati wote pale ambapo mtakuwa na jambo lolote linalostahili kuja kuzungumza, kutaka ushauri au kutaka msaada wa aina yote, tunawakaribisha kuwa nasi, kwa sababu pamoja na kwamba hawa watano wameondoka, lakini daima watabakia kuwa katika mioyo yetu.
Ni Tido Mhando, afisa mtendaji mkuu, akikamilisha taarifa hiyo ya salamu za rambirambi kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini kwa upande wa wafanyakazi waliokuwa karibu na marehemu, nao walipata fursa ya kuelezea jinsi walivyofahamu rafiki zao.
Kwa kifupi naweza nikamwongelea Salim Mhando. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda nidhamu katika kazi. Kazi zetu hizi za habari sana sana kwenye sehemu ya uzalishaji, tumekuwa tunaonyesha mipira, tumekuwa tunafanya vipindi mbalimbali. Kazi maalum ya Salim ilikuwa ni kuchanganya picha, kuongoza tukio ambalo linaenda hewani, aidha ni studio au ni nje moja kwa moja. Sasa mara nyingi tumekuwa tunafanya hizi kazi, unaweza ukakuta tuko watu 15, watu 20. Salim alikuwa kiongozi.
Upo usemi unaosema grief is not a sign of weakness, nor a lack of faith. It's the price of love. Huzuni tuliokuwa nayo leo kwa kuondokewa na wapendwa wetu ni kwa sababu ya mapenzi tuliokuwa nayo kwao. Imeandikwa kwamba kuna sherehe tatu: kuzaliwa, maisha ya ndoa endapo utafika umri huo, na ya mwisho ni hii. Leo tunahuzunika na kusherehekea kile ambacho walifanya machampioni hawa watano. Florence Ndibalema nilikutana naye miaka 4 iliyopita, 2015. Wakati huo nikiwa si mwajiriwa wa Azam TV, bali miongoni mwa washiriki wa shindano la Kwetu House likiwa ni msimu wa pili. Shindano hili lilikuwa likihusisha vipaji na soka, na ndilo ambalo limenifanya mimi kuwa hapo hapa ndani. Ukimwangalia kwa kawaida unaweza kumchukulia kama ni mtu fulani kiburi, jeuri, kwa sababu ndivyo tunavyowatafsiri watu wengi wa pole ambao huwa wanafanya tu mambo yao alafu wanaendelea na vitu vingine. Lakini baada ya kupata nafasi ya kukaa naye kwa muda mfupi ndani ya miaka miwili jengo hili la Azam TV, niligundua kwamba nakaa na mtu wa namna gani.
Kwangu mimi Saidi Haji kwa muda mdogo nilikuwa nikimuita Saidi Haji, mpaka mwaka huu nikaanza kumuita anko. Lakini ni mtu ambaye alikuwa tukifanya naye kazi kwa kushirikiana sana. Ni mtu ambaye unamueleza bana, kuna shoti fulani hivi niliona wakati naangalia Sky Sports, unaweza ukashuti ukamleta mchezaji hivi nimuelezee mimi kama mtangazaji. Anambia ngoja niongee na Mhando kama atakubali hiyo shoti. Wanaongea na uzuri, Mhando anapenda vitu vizuri kama ambavyo James Ngazi kasema, basi zile picha zinakuja. Kwa hiyo tulikuwa na ushirikiano wa kiwango hicho. Hivyo ndivyo ambavyo anko wangu, na siku anaondoka anakwenda Chato siku ya Jumapili, mimi nilikuwa na kipindi cha sports huku kwenye radio UFM hapa. Kwa mimi nakwenda kwenye kipindi wenyewe napakia vitu. Naambia anko vipi? Anambia bwana tuna kazi ya mzee. Sasa ndugu zetu mtusamee kidogo, rais huku sisi tuna lugha tunamuita wana kazi ya mzee. Tunaenda kwenye kazi ya mzee Chato kule kuna mbuga.
Kaambia basi safari njema, kuna cha kuwasaidia? Akasema tumeshamaliza kupakia ndo tunaondoka.
Nilikutana na Silvanus Kasongo miaka 3 iliyopita. Aliletwa kwenye idara yangu kama injinia. Alikuwa ni kijana mzuri, nilimpokea. Alipenda kujifunza, alipenda kujua mambo mengi. Nilimwamini na ndio maana hata katika hili tatizo lililotokea nilimtuma kama kijana ninayemwamini. Lakini Mungu amempenda zaidi. Imetimia, imetimia. Asanteni sana.
Napenda kumwelezea Charles kidogo. Charles alikuwa ni rafiki na ni mshauri. Alikuwa mchapakazi pia vile vile. Nilifahamiana na Charles mwaka 2000 tukiwa Hackney Production. Tulifanya naye kazi, hakuwa yeye peke yake tu, walikuwa pamoja pia na Swai ambaye ni Good Reason. Kwa masikitiko makubwa na vitu vingi vya kumuelezea Charles. Alikuwa ni kaka mshauri, alikuwa akituelekeza vitu vingi sana. Yeye ni camera operator, lakini mara nyingi alikuwa akishinda kwetu sisi ma editors, alikuwa akijifunza, na mimi pia alikuwa akinisumbua, nahitaji kujua kuedit, nahitaji kujua kuedit. Akipata muda alikuwa anakuja namfundisha. Katuachia pengo kubwa kama marafiki, ndugu, jamaa na wengine wote ambao tulikuwa tukimfahamu Charles.
Ni salamu za rambirambi na taarifa mbalimbali hizo kuhusiana na marehemu watano ambao wamefariki dunia. Kwa wakati huu nakukumbusha tu kwamba bado tuko kwenye, ndio tumehitimisha hivyo wiki ya maombolezo ya vijana hawa watano wa Azam Media Limited. Tutarejea baada ya muda mfupi. Tumerejea tena, tunaendelea na taarifa zetu hizi ambayo tunaangalia wiki ya maombolezo ya wafanyakazi wa Azam Media Limited ambao walikufa kwenye ajali pale kwenye mpaka wa Singida na Tabora. Baada ya miili hiyo ambayo taarifa yake tumekupatia tangu pale awali, miili hiyo kuagwa chini ya utaratibu wa Azam Media ikakabidhiwa kwa familia za marehemu kwa taratibu zingine za maziko, ambapo Jumanne hiyo hiyo miili miwili ilipumzishwa jijini Dar es Salaam na huko Tanga. Tuanze na maziko ya marehemu Salim Mhando yaliyofanyika kwenye makaburi ya Manzese Sweet Corner hapa jijini Dar es Salaam, kama anavyotueleza Jamal Hashim.
Nyumbani kwa marehemu Salim Mhando, ndugu jamaa na marafiki wakiwa wamejitokeza kutoa salamu za mwisho kabla ya kuelekea katika makaburi ya Manzese Sweet Corner.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye katika ile akasema, udhkuru hadi maladhat, kaeni katika dunia muishi mtakavyoishi, mjenge majumba mtakavyojenga, mzae watoto mtakavyowazaa wazuri, muoe watoto wake waliokuwa wazuri, wenye elimu, wenye mali na nini, lakini msisahau kumkumbuka huyu mwenye kuja kuzikata hizi starehe za dunia.
Shughuli hii ya kuaga mwili wa marehemu haikuchukua muda hapa nyumbani, na muda ulipowadia mwili wa marehemu ulibebwa na kuelekea makaburini kwa ajili ya mazishi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abadan abada dhul jalali wal ikram.
Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Huko Tanga, mwili wa marehemu Said Haji nao ulizikwa majira ya usiku katika makaburi ya Majani Mapana nyumbani kwao Hale.
Mwenzenu mimi jamani, narudi mwenyewe.
Ni majonzi na simanzi vikiwa vimetawala kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu Saidi Haji wakati mwili wake ulipowasili hapa nyumbani kwao katika kitongoji cha Misufini, kata ya Hale, wilayani Korogwe. Baada ya mwili huo kuwasili nyumbani hapo majira ya saa 4 usiku, Uliingizwa ndani kwa dakika chache na kisha kutolewa nje kwa ajili ya swala na kwenda kuzikwa. Mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM mkoa wa Tanga Sadiki Shedafa ni miongoni mwa waliohudhuria maziko hayo na kutoa pole kwa kampuni ya Azam Media.
Wamekufa kishujaa kwa sababu wamekufa wakiwa kazini, wakiwa wanakwenda kutumikia taifa, wakiwa wanakwenda kutumikia shirika lao la Azam.
Tunaweza kulia sana, lakini tuomba katika hili jamani, hebu tuvumilie. Sisi limetuuma sana na nyoyo zinaonyesha kwamba wote tumehuzunika sana.
Baada ya kupata taarifa hizi za msiba, tumepata masikitiko makubwa sana kuandikiwa na kijana kama huyu, kwa sababu inamfahamu utendaji wake, na katika utendaji wake wamefahamu umuhimu wake katika sekta ya media, ukiachana na kwetu sisi, na tunataraji kwa popote ambapo atakapoenda basi itakuwa yeye ni mtu muhimu kutokana na hii tasnia ya media.
Akizungumza kwa niaba ya kampuni ya Azam Media Limited, mwakilishi Hamis Tembo amesema kuwa kampuni hiyo imeshtushwa sana na msiba wa kuondokewa na wafanyakazi wake, huku familia nayo ikitoa shukrani kwa kampuni hiyo kwa kushirikiana nao kwa ukaribu katika kipindi hiki kigumu.
Wanasema poleni familia, poleni Wanatanga, poleni wale wote ambao mmeguswa na kuondoka kwa kijana wenu Saidi Haji. Hizo ni salamu za kampuni.
Niaba ya familia ya marehemu tumepokea ubani wa shilingi milioni 1. Kwa hiyo ni shukurani kubwa na kwa kampuni na ni shukurani kubwa, na tunapenda kutoa shukurani tena kwa kampuni ya Salum Bakhresa kwa kutoa milioni 10 kwa kuifariji familia hii ya marehemu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Jumatano ikashuhudiwa miili mingine ya waliokuwa wafanyakazi wa Azam Media ikizikwa jijini Dar es Salaam na mkoani Iringa. Maziko ya Dar es Salaam yalikuwa ni ya marehemu Charles Wandwi kwenye makaburi ya Sinza baada ya ibada iliyofanyika kanisa Katoliki la Sinza. Estabela Malisa alikuwepo kwenye maziko hayo.
Hali ya majonzi na simanzi ilitawala nyumbani kwa wazazi wa marehemu Charles Wandwi wakati ndugu jamaa na marafiki walipokuwa wakiaga mwili wa mpendwa wao. Baada ya nyumbani ikafuata ibada katika kanisa Katoliki parokia ya Sinza iliongozwa na paroko wake Cuthbert Maganga na neno lilitolewa na Shemasi Severian Mutembei.
Ajali iliyomchukua ndugu zetu, iliyochukua ndugu zetu akiwemo Charles, ukiangalia magari yalivyogongana ni dhahiri kwamba madereva wa kuonana. Unaona kabisa kwamba dereva hakupata hata muda wa kuhangaika na breki, madereva hawakupata muda hata kukwepa. Hivi tukifuata sheria za barabarani, utaratibu wa barabarani, tunapata hasara gani? Tukaendesha kwa mwendo wa kasi sehemu ambayo ni kweli tunatakiwa kuendesha kwa mwendo wa kasi na inawezekana. Tukaenda taratibu mazingira ambayo inatakiwa twende taratibu na inawezekana. Tatizo liko wapi? Tulitegemea sana na ilitazamiwa sana kwamba usalama barabarani liwe ni somo katika shule zetu.
Mara baada ya ibada, wasifu wa marehemu ulisomwa. Marehemu ameacha mke mmoja na mtoto mmoja mwenye umri wa miezi 8, huku pia watu mbalimbali wakimzungumzia marehemu.
Marehemu alisoma katika shule ya msingi Sinza na sekondari ya Urafiki. Marehemu alijiendeleza na masomo mbalimbali yanayohusu upigaji picha. Marehemu alifunga ndoa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019.
Kundi lile pamoja na Charles Wangwi walikuwa ni watu ambao tulikuwa tunawaamini sana sana sana. Walikuwa wamefikia umri ambao wenyewe walikuwa tayari kufanya kazi bila hata ya kushurutishwa. Walikuwa tayari kuweza kutekeleza wajibu wao kabisa kabisa. Tumekutanyika hapa leo Si tu kwa kutaka kuomboleza wenzetu ambao ndio sehemu kubwa, lakini wenyewe vile vile tujiandae kwamba hatujui muda wala saa, siku wala saa ambao utakuwa ndio mwisho wetu na kurejea mavumbini. Charles, uende salama. Charles, tutakumbuka milele sisi Azam Media Group na wengine wote.
Wakati tunampokea hakujua hata kamera inafananaje, inawashwa vipi, picha inapigwa vipi, lakini kwa sababu alikuwa na nia, basi alijifunza na alifuata maelekezo. Matokeo yake akawa ni mpiga picha mzuri, mpiga picha bora, na ndio sababu hata media kubwa kama Azam waliamua kumchukua.
Na kwa niaba hiyo ya baba pamoja na mke wa marehemu, kaka zake, dada zake na mtoto wa marehemu, basi hawana la kuwapa bali Mwenyezi Mungu awazidishie katika yale yote ambayo mmeyafanya, na pale mlipotoa Mungu awazidishie zaidi na zaidi.
Ndio safari ya mwisho ya Charles Wandri hapa katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam, ambapo Charles Wandri basi alikutwa na mauti alipokuwa safari ya Chato kwa ajili ya uzinduzi wa hifadhi ya Burigi ambayo ilikuwa inazinduliwa na Rais Dr.
Haya, majirani, wanajumuiya, majirani,
John Pombe Magufuli Julai 9 mwaka huu. Esther Bila Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
mtoto.
Naye marehemu Silvanus Kasongo akazikwa mkoani Iringa kama anavyotueleza Robert Mayungu.
Upendo umeonekana ni jambo kubwa sana, ambapo kila aliyesimama hakusita kumsemea vizuri aliyekuwa mfanyakazi mwenzetu huyu ambaye ametangulia mbele za haki. Huyu ni Silvanus Kasongo, ambapo watu mbalimbali wamejitokeza na hawa ni baadhi ya wale waliopata nafasi ya kumzungumzia marehemu.
Hata Silvanus hakujua kama ataondoka kwa njia gani, hakujua. Kama angelikuwa hai anaamka, tungemuuliza kwamba Bwana, wewe ulijua utaondoka kwa njia hii ulioondoka? Angesema nilikuwa sijui, mimi nayeongea sijui, wewe uliyekaa hapo hujui. Hakuna anayejua, awe msomi, awe tajiri, awe mwenye cheo, hajui ataondoka kwa njia gani, lakini anayejua ni Mungu. Mungu peke yake ndiye anayejua.
Mara nyingi kwenye jamii, sitaki nirudie mahubiri ya mchungaji, tunakuwa wakorofi sana. Tunapozaliwa ni watu wanaotusaidia, hata majina tulionayo ni watu wanatupa. Mahusiano lazima tuwe tuishi na watu, lakini kuna wakati, kuna mhubiri mmoja alisema tunakuwa kama vifutu, tunakuwa na viburi, hatuwezi kuheshimu watu. Lakini leo tunapomzika Silvanus tunapata na neno ambalo linasema ukarimu, kitu ambacho Mungu ametuitia hapa. Hebu tusaidiane, tuishi wote kwa pamoja, kwa sababu ni mchango unaotoa duniani ndio wenye maana kuliko vitu vingine vyote.
Lakini tusikate tamaa kuona kwamba labda Mwenyezi Mungu ndo ameishia hapo kwa neema zake. Mwenyezi Mungu ni tajiri wa neema na hawezi kukata tamaa kuwapa watu wake neema zinazoendelea. Kwa hilo tumuombe yeye na tuvute subira, mambo yote yataenda vizuri chini yake.
Kwa sababu Mungu anasema ukishamaliza kazi unaondoka, haitegemei una umri gani. Ukiona wewe bado upo, basi ujue hujamaliza kazi ya Bwana. Tenda mema, ukimaliza utaondoka vizuri. Huyu bwana kaondoka vizuri kwa sababu ameondoka bila maumivu.
Aidha, wasifu wa marehemu ulisomwa mbele ya waombolezaji. Huyu ni kaka yake mkubwa ambaye kwa masikitiko makubwa amesema marehemu alikuwa ni mtu wa watu na alimpenda kila mtu, kwani hata katika nyumba yao wanasema hawajui kama atatokea mtu kama alivyokuwa Silvanus Kasongo.
Silvanus amekuwa ni kipenzi cha watu. Kwetu familia amekuwa zaidi ya mtoto, amekuwa ni baba, pamoja na umri wake ni mdogo, amekuwa mshauri kwa familia na ukoo kwa ujumla, koo zote kwa upande wa mama na kwa upande wa baba, kwa shangazi zake, kwa wajomba zake, baba zake wadogo, Kote amekuwa ni wa mfano. Tumeachiwa pengo ambalo kwa kweli Silvanus amekuwa ni wa pekee, niseme halitazibika.
Kwamba tulimwomba Mungu wa atasikia.
Hii ndio safari ya mwisho ya aliyekuwa mwenzetu, huyu ni Silvanus Kasongo. Tumefanya naye kazi kwa muda mchache katika kampuni yetu ya Azam Media. Mahali hapa ndo tutamwacha peke yake, na ikumbuke kwamba siku zote tenda mema ili ufaidike katika dunia nyingine. Kutoka kwenye eneo hili la makaburi ya Igeleke, Iringa, Robert Mayungu, Azam News.
Na hatimaye Alhamis mwili wa Florence Ndibalema ukazikwa kijijini kwao Miti, wilaya ya Karagwe mkoani Kagera.
Hapa ni katika kijiji cha Miti, nyumbani kwa Florence Ndibalema, ambako mazishi yake yamefanyika. Shughuli hiyo ilitanguliwa na ibada fupi ya kumwaga iliyofanyika katika viwanja vya nyumbani kwao.
Kwenye ukumbi tayari kwa ajili ya ibada ya mazishi. Asante sana.
Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, hawezi kutuacha tufe kama mbuzi. Mnakuta mbuzi wengi na kondoo wengi na wanyama wengine barabarani wamegongwa na magari wamekufa, lakini hakuwezi kukutanika watu kama sisi tulivyo hapa kuzika mbuzi. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, na tukifa tunakufa katika Kristo.
Watu mbalimbali walitoa salamu za rambirambi zikiwamo zilizotoka Azam Media.
Familia ya Mzee Saidi Salim Bakhresa. Tumeshindwa kuja wote kutokana na pigo la nguvu kazi, watu watano ambao tumeondokewa nao, wote ni vijana wadogo.
Na hatimaye mwili wa Florence Ndibalema ukapumzishwa kwenye makaburi ya familia huko nyumbani kwao. Kuzikwa kwa Florence Ndibalema nyumbani kwao mkoani Kagera kunakamilisha maziko ya waliokuwa wafanyakazi wa Azam Media ambao walipata ajali mkoani Singida. Wengine ni Salimu Mpando aliyezikwa kwenye makaburi ya Manzese jijini Dar es Salaam, huku Charles Wandwi akizikwa katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam. Saidi Haji yeye amezikwa kwao Hale mkoani Tanga na Silvanus Kasongo akizikwa kwao mkoani Iringa.
Naam, tutarejea baada ya muda mfupi na kukumbusha hii ni Azam News. Naam, tumerejea tena na tunaendelea na taarifa yetu ya habari hivi leo ikiwa ni kuhitimishwa kwa juma zima la maombolezo hapa Azam Media Limited. Na kwenye kipindi chote hiki cha maombolezo, Azam Media imekuwa ikipokea salamu za rambirambi kutoka kwa watu mbalimbali ikiwemo Rais Dr. John Magufuli ambaye yeye alizitoa salamu zake akiwa huko Chato kwenye shughuli ya uzinduzi wa hifadhi ya Burigi Chato.
Tusimame tena tuwakumbuke wenzetu wanahabari wa Azam TV. Ilikuwa tushiriki nao katika shughuli hii, lakini kwa bahati mbaya sana, kwa mapenzi yake Mola, wakiwa katika mkoa wa Singida wametangulia mbele ya haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu azitunze roho zao hawa ndugu zetu marehemu saba pamoja na majeruhi waweze kupona mapema. Roho za marehemu vijana wetu wanahabari wapendwa ziweze kupumzika kwa amani. Amina. Na majeruhi wakapone haraka.
Rais Dr. John Magufuli akitoa salamu zake za rambirambi kwa Wafanyakazi hao na Azam Media kwa ujumla wake. Lakini mbali na kusababisha vifo vya wafanyakazi hao, ajali hiyo imewaacha wengine watatu wakiwa majeruhi ambao wote wanaendelea vema na matibabu katika mikoa ya Dar es Salaam na Arusha. Tangu ajali ilipotokea Jumatatu hii, Mohamed Mwinshehe amekuwa akipatiwa matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya Nkinga wilayani Igunga mkoani Tabora kabla ya leo kuhamishiwa Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam. Juma Kapipi na Sheila Mkumba wanatueleza namna Mohamed Mwinshehe alivyohamishwa hivi leo kutoka huko Tabora mpaka hapa Dar es Salaam.
Timu ya madaktari hao bingwa iliwasili hospitali ya rufaa ya Nkinga na kuanza utaratibu wa kumchukua ili kumwahisha hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Naitwa Dr. Simbila, nimetoka Emergency Medicine Muhimbili. Tumekuja kukuchukua twende tukafanye matibabu zaidi. Pamoja nami nimeambatana na wenzangu kutoka Muhimbili.
Ndugu na jamaa wa mfanyakazi huyo wa Azam TV Mohamed Mwinshehe ambao wamekuwepo hospitali ya rufaa ya Nkinga wakifuatilia kwa karibu zaidi matibabu ya ndugu yao aliyokuwa akiyapata kwa takriban siku 5 mfululizo, wamepongeza kampuni ya Azam TV kwa kuonesha moyo wa uzalendo kwa ndugu yao.
Kwa kweli nashukuru sana kwa shirika lake kumjali na kuja kumchukua mgonjwa huyu. Familia kwa jumla tumefarijika sana na tunashukuru sana.
Hivyo natoa shukrani zangu za dhati kwa kuweza kumchukua kumpeleka Muhimbili wakae karibu na ndugu. Nasema haya kwa sababu kwanza Nkinga ni hospitali nzuri, lakini pia uwepo wa karibu na ndugu pia ni vizuri zaidi kwa mgonjwa.
Katika uwanja wa ndege hapa Nkinga, mamia ya wananchi nao wakafurika kushuhudia mfanyakazi huyo Azam TV akipandishwa ndani ya ndege. Mara baada ya zoezi hilo, ndege iliruka safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam majira ya saa 9 alasiri, mmoja kati ya majeruhi watatu waliotokana na ajali iliyotokea katikati ya eneo la Shelui na Igunga, Mohamed Mwinshehe amewasili katika uwanja huu wa Julius Nyerere jengo la kwanza kwa ajili ya kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili akitokea katika hospitali ya Nkinga mkoani Tabora.
Salam. Hebu tuelekee huko Arusha ambako majeruhi Atos Masawe na Mohamed Mainde nao wanatibiwa katika hospitali ya Seliani. Hiyo ni Arusha Lutheran Medical Center, ambapo daktari bingwa wa upasuaji kwenye hospitali hiyo Dr. Peter Makanza anasema hali za majeruhi hao zinaimarika.
Wagonjwa wetu wana improve pamoja na kwamba bado wana maumivu makali, lakini wanaendelea vizuri sana. Mohamed ambaye pia aliumia sana, kweli anaendelea vizuri, anajitambua vizuri sasa hivi, hatuna wasiwasi kuhusu kuumia kwake kwa kichwa. Anaendelea vizuri pia kwa zile sehemu ambazo tulimfanyia operation, kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba anaendelea vizuri. Altus Masawe pia anaendelea vizuri, yeye majeraha yake yalikuwa ni afadhali kidogo ukilinganisha na ya Mohamed, na leo alianza kufanya mazoezi madogo, aliweza kukaa na kufanya mazoezi na daktari wa mazoezi. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba wataendelea vizuri wote.
Leo hii Azam Media imehitimisha juma zima la maombolezo ya wafanyakazi wake watano ambao walifariki dunia kwenye ajali ya barabarani huko Singida Jumatatu hii, wakiwa miongoni mwa watu 7 waliopoteza maisha kwenye tukio hilo. Shughuli ya hitma hiyo ya maombolezo imeongozwa na afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando, ambapo pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson alifika kuwafariji wafanyakazi.
Huu ni mkusanyiko wa wafanyakazi wa Azam Media katika makao ya ofisi zake Tabata jijini Dar es Salaam. Kukutana huku ni kwa lengo la kufarijiana, ambapo mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando akawa na ujumbe mahususi kwa wafanyakazi wote.
Nashukuru pia kwamba sote tumeshiriki katika shughuli hizi sana kama family. Kwa kweli hili tukio pamoja na mambo mengine, lakini limeonyesha mshikamano wetu, limeonyesha sana mshikamano wetu ambao ni muhimu katika utekelezaji na utendaji kazi, na labda huo tuweze kuendeleza mshikamano huu, tuweze kuushika, tuweze tukae kama watu ambao tuko pamoja. Tunatumia muda wetu mwingi hapa, kwa hiyo sisi ndio ndugu zaidi. Pamoja na kwamba mambo ya kibinadamu yapo ni ya kawaida, lakini haya ni mambo ambayo yanaeleweka. Tukae pamoja, tuweze kufanya mshikamano unaostahili, tufike katika hali ambayo tunafahamika kama watoto wa Azam.
Kwa siku za hivi karibuni, Azam Media imekuwa ikipokea wageni mbalimbali wanaokuja kutoa salamu za pole na kutia saini kitabu cha maombolezo. Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson ni miongoni mwao. Na baada ya hapo akazungumza na wafanyakazi wa Azam Media wakati huu ambapo wanahitimisha kipindi cha maombolezo.
Sisi ambao tumesalia, ambao Mungu ametupa fursa ya kuweza kuonana kama hivi, inatukumbusha kwamba tunapaswa kila wakati kufikiri kule twendako. Haimaanishi mambo mengine tutayaacha kuyafanya, ndio maana ametuacha hapa ili tuendelee na mengine, lakini wakati tukiwakumbuka ndugu zetu waliotangulia, lazima tukumbuke na sisi kufanya yale yaliyo katika uwezo wetu kila siku tunapoamka.
Sisi kwa kweli hatuna mengi ya kusema. Tumeshatoa shukrani nyingi sana kwa wenzetu ambao wametusaidia, hospitali ya Muhimbili kule Nkinga, lakini pia taasisi binafsi. Tuseme tu kwa maneno machache kwamba wale wote ambao wameshiriki nasi kwa pamoja, hatuna la kuwalipa. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atawalipa, yeye ndio fundi naye ndio mkadiria binadamu kwa kile ambacho anaona kinastahili kwa wakati huo. Kwa hiyo tunasema asante sana.
Tunawaombea pumziko jema wafanyakazi wote waliofariki dunia na kuwatakia uponyaji wa haraka majeruhi wa ajali hiyo. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Pamoja na kuhitimisha maombolezo ya wenzetu watano Salim Mhando, Said Haji, Charles Wandwi, Silvanus Kasongo na Florence Ndibalema, lakini bado tutaendelea kuwakumbuka kwa utendaji wao wa kazi uliotukuka na alama walioiweka ya utendaji kazi mzuri. Kwetu hawa ni mashujaa. Mimi ni Baruan Muhuza, asante kwa kuwa nasi katika matangazo haya. Usiku mwema.
Salim Mhando, Florence Ndibalema, Silvanus Kasongo, Said Haji, Charles Wandwi. Goodbye. Goodbye. Salim Mhando, Florence Ndibalema, Silvanus Kasongo, Said Haji, Charles Wandwi. Goodbye. Goodbye. Hatukupenda iwe hivi, nyie kuwa mbali nasi, ona natokwa machozi. Goodbye. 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 See you again.
Ningeliweza ningezuia isitokee huzuni pande zote, ni wapendao meondoka, meenda mbali, mmeondoka mapema na tena mmeondoka kishujaa, mlale mahali pema peponi, amina.
Oh, mmemaliza safari salama, tutawakumbuka daima. Safari yetu ni moja, tutaonana.
Kazi yake Mola ina makosa, kwa wingi tuzidishe sala na toba, atupe mwisho mwema mwema.
Ila wewe kifo, kifo umetuweza kifo, kifo nalia nawe kifo, ungesubiri japo kidogo, umewachukua tena kwa mpigo, watoto wao bado wadogo, hawakusema hata bye bye.
Wanasema nobody lives forever. We all gonna die somehow, right? It doesn't matter if you're young, old, rich, or poor. Live your life like there's no tomorrow. Remember, be faithful, be humble. God loves you.